Asasi za kiraia nchini zimeombwa kutumia nafasi zao kuhamasisha jamii zinazowazunguka kuhusiana na suala zima la amani ili kuleta maridhiano ya kisiasa, na kufanya hivyo ni kupelekea kupata nchi maendeleo ya haraka. Wito huu umetolewa na mrajisi kutoka asasi za kiraia zisizo za serikali Zanzibar, Ahmed Abdullah, wakati akifungua mafunzo ya siku mbili yanayohusiana na utatuzi wa migogoro kwa wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya kisiasa yaliyofanyika huko Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, ikiwa ni mwendelezo wa hatua ya utekelezaji wa mradi uitwao Tujenge Maridhiano Zanzibar unaofadhiliwa na shirika la Search for Common Ground kwa ushirikiano mkubwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko mstari wa mbele kabisa kuhubiri amani, umoja na mshikamano wa Zanzibar. Na sisi kwa upande wa asasi za kiraia hatuko nyuma katika kuunga mkono juhudi hizi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuhakikisha kwamba Zanzibar inaendelea kuwa na amani kwa muda wote. Lakini kama tunafahamu kwamba asasi za kiraia zina wajibu mkubwa pia wa kusaidia masuala mbalimbali ya kijamii ili kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanafaidika na tunafikia hatua kubwa ya maendeleo.
Kwa upande wake, afisa mdhamini ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za vikosi vya SMZ Pemba, Sabiti Osman Abdalla, amewasihi washiriki wa mafunzo hayo kushiriki kikamilifu ili kuwa mabalozi bora kwa wenzao, kwani kufanya hivyo ni kuunga mkono juhudi za viongozi wakuu wa nchi.
Ziangalie hizi sura, basi kweli tumeamua kuelekea kwenye kuwajenga watu katika kuleta suluhu. Wengi wao ni watu wazima, wenye hekima, wenye busara, na kwa lugha nyingine tunaweza tukasema wameshakwepa mishale mingi. Na ikifika hatua hiyo, wazee ndio wahenga walikuwa wanasema, ukiwa umeshapita katika vikwazo vingi vya namna hiyo, basi lazima utakuwa pia na uwezo mkubwa.
Naye mratibu wa asasi zisizo za serikali Pemba, Ashraf Hamadi Ali, ameongeza kusema kwamba ameridhishwa kuona viongozi kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa kukaa meza moja kujadiliana swala zima la kuleta amani katika nchi.
Sasa inaleta moyo leo hii hapa kuona kwamba viongozi wa vyama tofauti tumekaa pamoja kuja kujadili mustakabali wa taifa letu, hasa hasa kwenye kile kipindi ambacho kwamba tunaingia katika sintofahamu, kipindi cha baada ya uchaguzi.
Mafunzo hayo ya siku mbili hapa kisiwani Pemba yanajumuisha wadau mbalimbali wa swala zima la amani. Awali yalianza kufanyika kisiwani Unguja. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali, na hii ni Jicho Letu.